Wasio na elimu zamani walizaa na kulea maprofesa, lakini nyakati hizi wanawake wasomi wanashindwa kuzalisha vizazi bora vya watoto wenye adabu, hekima na maarifa. Sasa kama wewe ni mzazi au unatarajia kuwa mzazi, huu ni ujumbe wako. Be the change you wanna see in the world. Wewe kuwa badiliko unalotaka kuliona duniani, kwa sababu inaanza na wewe. Yes, it begins with you. Mwanamke jinsi anavyozidi kuelimika ndivyo anavyozidi kupoteza vinasaba maridhawa vya kuwa mke mwema au mama bora katika familia. Uadilifu, unyenyekevu, lugha nzuri na majukumu ya mwanamke kwa mume imekuwa misamiati kwa asilimia kubwa kwa wanawake wasomi wenye ndoa zao mijini. Mzazi anafurahia mtoto wake akizungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha zaidi, lakini mtoto hana adabu, mjeuri, mwenye kiburi. Social media, wazazi wanaposti picha za watoto kwa ubora wa mavazi na uzuri wa sura, lakini kamwe hawajivunii haiba na tabia njema za mtoto. Utaona posti kama au caption kama "She's my happiness", mwingine utasikia "He's my handsome boy", lakini mtoto anamjua vyema house girl kuliko mama. Wengi wamejificha kwenye kazi ambayo inachukua muda mwingi kuliko kukaa na watoto wao. Sasa kuna wengine wamelelewa na wazazi manesi, anaingia night, yuko shift, lakini tulisoma kwa kuimba tebo ya kwanza mpaka 12 ndipo anapopewa ruhusa ya kwenda kucheza. Tulifundishwa kufua na kupiga pasi na bado mzazi alikuwa busy na kazi kama kawaida. Hiyo ni zamani na yote yaliwezekana. Mtoto ni wa mama. Mama akikosa busara na hekima ya kulea watoto anaharibu kizazi chake. Ukweli mchungu, Tanzania divorce rate kubwa ni ya wanawake wasomi na wanaume wasomi. Ndoa za watu ambao sio wasomi zina ushirikiano na upendo mkubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanamke mwenye akili asiye na elimu na mwanamke mwenye elimu asiye na hekima na busara. Busara ina unyenyekevu, uvumilivu, adabu na utu. Wanawake waliokosa busara utawagundua tu kwa show off zao na kauli zao. Jiulize, mtoto wa kike wa miaka 8 anafuliwa nguo ya ndani, anaandaliwa chai, anamiminiwa chai kwenye kikombe na kutengewa, na anawekewa sukari. Baba na mama wanaona hii ni haki, acha house girl amfanyie mtoto wao. Mtoto wa kike anasoma kidato cha 4, anatumia iPhone 6, baba anatumia Tecno, mama anatumia Tecno. Mtoto anaongea na simu usiku kucha, hakuna anayehoji simu kapata wapi, nani anamwekea airtime au bando. Wazazi wanachojua kuhoji ni mimba ya nani, kaipata wapi, na sio simu kamnunulia nani. Mabinti wanapenda kusema nataka mwanaume mrefu aliyejazia jazia, lakini baba yake mfupi na ana kitambi. Binti, mama yako sio mjinga. Na wanaume pia wanapenda kuoa mwanamke mwenye kazi nzuri na elimu nzuri, lakini kumbuka baba yako sio mjinga pia, aliyemuoa mama yako darasa la 7 na kwenye ndoa wamedumu miaka 40 na hakuna picha ya anniversary ya ndoa ya miaka 40 kwenye social media. Vijana ambao hamjaoa na wala kuolewa, kigezo cha mke au mume bora ni mwenye akili yake na sio elimu yake. Mungu humpa mtu kilicho bora. Tujifunze kulea watoto kwa adabu, unyenyekevu na nidhamu, na kukemea na kuadhibu kwa haki. Kamwe tusijifiche kwenye kivuli cha kazi na ubize. Binti anayefuliwa nguo ya ndani mwenye miaka 10 anawezaje kuwa mke mwema au kuwa mama bora baadaye? Jiulize hili swali. Jiulize, ni mara ngapi umesali na mwanao kila aendapo shule asubuhi? Au ni mara ngapi umeosha vyombo na binti yako? Ni mara ngapi umemwambia mwanao baba au mama yako ni mtu bora sana kwako? Haya ni mambo ya kujiuliza. Najua ipo sehemu yamekugusa, ipo sehemu inakuamsha, ipo sehemu inakuonyesha kitu fulani kuhusiana na jamii yetu inavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo haya maendeleo ya teknolojia yasiwe maendeleo ya kutuondoa kwenye Utanzania wetu, hususan kwenye swala zima la maadili katika jamii. Tukafuata sana mambo ambayo yamekuja nayo.